Mawinguni tutamuona na ujira mkononi, kila jicho litamuona na wale waliomchoma.
Mtakatifu Mungu mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya jioni ya siku ya leo. Tunapokwenda kutafakari maandiko yako matakatifu, kuwa nasi, tufundishe katika jina la Yesu, amen. Mwanzo sura ya 37 tuanzie mstari wa 5. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Mstari wa 8, ndugu zake wakamwambia, je, ni kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Mstari wa 11, ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Mstari wa 12, ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Na baada ya hapo tunafahamu habari hizo ya kwamba baba yake alimtuma Yusufu kwenda Shekemu. Mstari wa 16 akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema twendeni Dothan. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothan. Yaani nikagundua ya kwamba kwa nini ni Yusufu na maisha yetu leo. Kumbe kuna wakati maono makubwa tulionayo yanaweza yakawa ni chanzo cha vita katika maisha yetu. Yaani kuna wakati unaweza usiwe na shida kabisa, lakini kwa sababu Mungu ameweka maono makubwa ndani yako, kuna mbegu ya ukuu sana katika maisha yako, ndiyo sababu vita zinainuka. Na ninawaambia hili na nimekwisha kuwaambia ya kwamba shetani hana vita na watu wa kawaida. Vita ya shetani anapigana na watu ambao wana nguvu na ambao kuna mbegu za ukuu ndani yao. Kwa wakati kijana huyu mdogo akiwa anawawazia mema, wao wanapomuona kwa mbali wanasema yule mzee wa ndoto anakuja, leo ndio mwisho wake. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, yaani kuna wakati hata kama nia yako ni njema, unaweza ukashangaa kuna watu ambao hawakuelewi tu. Yaani sio kama wote wanaochukiwa ni kwa sababu wamefanya mabaya. Kuna wakati chuki zinaibuka katika maisha yetu kwa sababu tunaishi katika dunia iliyoathiriwa na dhambi. Yusufu wakati akiwatazama ndugu zake na anawatazama kwa upendo kabisa, wao wakimuona wanawaza kumuua. Na kweli mpango wao ukaanza kusukwa ya kwamba akija tumuue. Reuben ambaye alikuwa ni kaka yao, najua mkubwa ni mkubwa tu, akasema hamna, tusimuue, tumtupe kwenye hii birika akafe yeye huko. Lakini mpango wa Reuben ulikuwa ni huu: wakiondoka ama wasipokuwa makini, aingie kwenye birika amuibe, amrudishe kwa baba yake. Kulia katika mazingira mazuri, kufumba na kufumbua, hajui amefikaje, anajikuta katika mikono ya wanunuaji wa watumwa. Kutoka kuwa mtoto anayependwa na baba yake mpaka kwenda kuwa mtumwa. Kuna mtu anaweza asinielewe, lakini mtu mmoja ambaye kuna wakati mambo yake yalikuwa vizuri, lakini saa ikafika ambayo mambo yakabadilika, kutoka juu alipokuwepo akashuka mpaka chini. Huyu mtu anaweza akanielewa na akamwelewa wakati ambao Yusufu alikuwa anaupitia. Kuna mtu anaweza asinielewe, lakini mtu ambaye kuna wakati biashara zake zilikuwa vizuri kabisa, alikuwa anatengeneza faida nzuri kabisa, lakini saa ikafika ambayo mambo yameyumba, mtaji umeporomoka, biashara haieleweki. Huyu mtu anaweza akanielewa na akaelewa wakati ambao Yusufu aliupitia. Kuna mtu anaweza asinielewe, lakini mtu ambaye kuna wakati aliwalea watoto wake vizuri, wakapiga na adventure vizuri, watafuta njia, wakahudhuria makambi ya vijana, wakaenda makurunge, wakavaa na nishani, wakapiga na gwaride zuri, lakini saa ikafika mambo yakabadilika, wakaingia katika makundi ya wahuni, wakawa wavuta bangi, wakawa wanatumia madawa ya kulevya, kanisa hawataki tena, wanamwambia mama usinisumbue.
Huyu mtu anaweza akanielewa jinsi mambo yanavyobadilika. Biblia inasema ya kwamba wakati Yusufu alipofika Misri akapelekwa katika nyumba ya Potifa. Biblia inasema maneno haya, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpige picha juu ya Mungu ambaye hata wakati ambapo umechukuliwa na kupelekwa utumwani anakubali kuwa mtumwa ili aambatane pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tunahangaika na nini? Hivi unataka umkimbie huyu Yesu uende? Mambo yetu yaende vizuri. Kila tulicho nacho ni neema za Mungu. Punguza mdomo. Usijione wewe ni mjuaji sana. Sio kama wewe ni bora sana. Ukiona umefanikiwa usihisi wenzako ni wazembe. Ni kwa sababu saa yako imeshafika, Mungu amekubariki na wao wanaendelea kupambana. Saa itafika ambayo Mungu pia atawabariki. Kitu kiko chini yako, lakini isipokuwa mke wangu. Unajua kajamaa kalikuwa utumwani, lakini kwa sababu kameshapewa ubosi ni kameneja utumwani, kanakula vizuri. Inawezekana katika maisha yetu ya sasa hivi, inawezekana Yusufu angekuwa amepewa na kagari ka kutembelea. Yaani yuko utumwani anakula maisha kwa sababu yupo katika nyumba ya kiongozi na ni msimamizi wa nyumba ya kiongozi. Wanaoingia kwenye nyumba wanapitia kwake, wanaotoka wanapitia kwake. Yeye ndiye kila kitu. Kashavu kakaanza kutoka, Yusufu kakaanza kunawiri, kanavutia, kakamvutia mpaka mama mwenye nyumba. Na ngoja nikwambie, achana na habari ya Yusufu kukataa kuanguka katika uzinzi. Ngoja nikwambie, inawezekana tungekuwa ni vijana wa leo, tungechukulia kama opportunity. Siku hizi tunaishi kwenye dunia ambayo vijana kazi hawataki, badala yake wameamua kukomaa na akina mama, wanaitwa mishangazi. Tena wako bize kabisa, wanatafuta mishangazi, na yamkini hata walio wateule wakome katika jina la Yesu. Kwa inawezekana kama ingelikuwa ni dunia yetu ya leo, Yusufu angefurahia na kuona ya kwamba ni fursa, kwa sababu mambo yanakwenda kuwa vizuri, maisha ni matamu sasa. Yani yeye na mama mwenye nyumba ni hivi, yani ni hivi, pesa zote ziko katika utawala wake, yuko yeye na mama mwenye nyumba. Na ngoja niwaambie, unajua kwa utaratibu wa Kiyahudi, ukiajiriwa, ukiwa bosi wako, chochote anachokiamuru kwako ni amri. Yusufu anakubali kupelekwa mpaka gerezani kwa sababu ya uaminifu wake kwa Mungu. Haleluya. Ninapenda maneno ya Biblia. Kile ambacho Mungu alikisema wakati Yusufu anaingia kwenye nyumba ya Potifa kinarudiwa tena, ya kwamba huko gerezani, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Watu wa Mungu, mtazama huyu Mungu ambaye anakubali na yeye kuwa mfungwa, anaingia na wewe katika gereza. Ni kwa sababu hataki ukae mbali naye, hataki akae mbali na wewe. Anaamua kuingia na Yusufu katika gereza, anaamua experience maisha ya gereza pamoja na Yusufu. Sio kwamba tu Mungu alikuwa pamoja naye, Mungu anakubali kumtazama Yusufu katika kila hatua anayoipiga gerezani, ni kwa sababu ya upendo wake kwa Yusufu. Watu wa Mungu, tunamtumikia Mungu ambaye katika nyakati zote tunapoingia katika magereza ya namna zote, katika utumwa wa namna zote, amechagua kuingia pamoja na sisi ili macho yake yatutazame kwa ukaribu. Ili atutazame kwa ukaribu wa pekee, ni lazima aingie na sisi. Niliwaambia, yani popote utakapoona Biblia imesema ya kwamba Mungu akawa na mtu fulani, Mungu akaambatana naye, Mungu akatembea naye, hapawezi pakawa pa kawaida. Yaani watu wa Magole, Mungu hawezi kutembea na wewe akakuacha bila impact katika maisha yako. Hawezi akakuahidi ya kwamba ataambatana na wewe alafu watu wasione mabadiliko katika maisha yako. Mungu akiambatana na wewe popote unapopakanyaga lazima paangaze tu. Yusufu akiwa gerezani, Kwa sababu Mungu ameshamwahidi ya kwamba yuko pamoja naye gerezani. Kama kawaida, mwamba anaishi gerezani, utawala, burudani, anakula maisha. Yaani kitendo cha kuingia tu, msimamizi wa gereza akasema, mwamba, wewe ndio utakuwa msimamizi sasa hivi. Tena Biblia inasema hivi, hata katika mazingira ambayo hayaturuhusu kuwa waaminifu. Wako akina mama au wako akina baba ambao hawakuwa hata na tabia ya uzinzi, hawakuwa nayo. Lakini kuna wakati ambapo yawezekana wenzi wao walipokengeuka na kuanza tabia ambazo sio nzuri, wao pia wakaamua kulipa visasi kwa kuenenda katika njia mbovu. Mungu akusaidie upone. Mbona angalia chini? Kaza macho muangalie mchungaji. Wako akina mama ambao inawezekana walikuwa na tabia njema kabisa, lakini wakati ulipofika ambapo yawezekana waume zao walitoka nje ya ndoa, wao pia wakaamua kuenenda katika njia ya muovu kwa kisingizio cha kwamba mazingira yamebadilika, mbona yeye amefanya. Wewe kama mtoto wa Mungu, hata kama mazingira yamebadilika na kuwa ya uovu, bado una nafasi ya kuwa mwaminifu. Inawezekana wapo mabinti ambao walikuwa mabinti wazuri kabisa, waliopewa nafasi ya kwenda mbali na nyumbani, wakapewa kauhuru, wanaishi wenyewe. Inawezekana wamepanga kwa ajili ya masomo, inawezekana wametoka mbali na nyumbani kwa ajili ya mambo ya ajira na kazi, kwa sababu wako huru, wakaacha njia ambazo wazazi waliwafundisha kwa kisingizio cha kwamba inawezekana mazingira ndiyo yaliyombadilisha. Hakuna mazingira yanayomruhusu mwanadamu yeyote kutenda dhambi, hayapo. Ukiona umeanguka katika dhambi, acha kusingizia mazingira, kwa sababu katika kila wakati ambapo ulihitaji kuanguka katika dhambi, kuna sauti ilikwambia kabisa hii ni dhambi, ila uliamua tu kuipotezea. Wale jamaa wanamsimulia Yusufu ndoto. Yusufu anawaambia msijali, Mungu, sababu ulikuwa ni wakati ambao ameuandaa kwa ajili ya kumuinua Yusufu. Kuna wakati unaweza ukasahaulika kabisa. Kuna watu uliwatendea mema wanaweza wakakusahau. Kuna watu ambao inawezekana hata walikulia kwako, walisomea kwako, wakala ugali wako, wakaishi kwako vya kutosha, lakini wanapofanikiwa wakakusahau. Relax, Mungu hajakuacha. Saa inakuja ambayo Mungu atatumia njia zake kukuinua. Kwa kuna wakati tusiwe tuna papara. As long as Mungu ndio anayejua wapi anakupeleka, anajua ni wakati gani atakuinua. Na huo wakati ukifika, wewe mshiriki wa Magore, hakuna cha promotion, hakuna cha connection hapo. Yaani likifika jambo ambalo ni la kwako, hakuna atakayeweza kulifanya. Hilo ni lako tu. Yaani kuna wakati utaingia katika ofisi ambayo watajiuliza huyu mtu alikuwa wapi? Ni kana kwamba walikuwa wanakusubiri sana kwa hamu.